Muwe na umakini, muwe na umakini watu hawa. Watu wanatumia jina langu Mauzinde, wengine mtoto wa kimjini mjini, wengine sijui kwenye mitandao yote, Instagram, si TikTok, si YouTube. Mi situmii mtandao wowote jamani sasa hivi, maanake wengine wanajiita Mauzinde, wengine mtoto wa kimjini mjini, wengine mtoto wa kiulaya ulaya, wanatapeli watu. Message hizo hapo leo nimetumiwa nyingine. Huyu anajifanya kuwa yeye anasafirisha watu, sijui anachukua pesa za watu za pasipoti. Umenifahamu? Kuna mwanamke mmoja anaitwa Husna, na muda si mrefu kanitafuta, Mao, nimechati na wewe Instagram, umeniambia sijui nikutumie 300,000. Nikamwambia mie saa ngapi? Ukome bibi wewe, usinitafutie mabalaa. Basi yule itakuwa tapeli. Nikamwambia mtajua na wenye, maanake kila siku natuma voice, watu kama hawaelewi hawatoelewa tena jamani, eh? Mtu akitapeliwa mimi asinifate. Nasema tena, mtu akitapeliwa na watu wa mitandaoni wanaojiita jina langu, mimi nisifatwe. Siji kulipa deni la mtu mie. Kila siku nawaambia watu hawa wanaotumia mitandao Instagram, TikTok, YouTube kujiita Mauzinde, wengine wanajiita mtoto wa kimjini mjini, wengine wanajiita mtoto wa kiulaya ulaya. Si akaunti zangu. Sasa hivi situmii akaunti yoyote, situmii YouTube, situmii Instagram, situmii akaunti yoyote jamani. Muwe makini na matapeli wa mitandao jamani. Siji kulipa deni la mtu. Mtu akishakutapeliwa atajijua mwenyewe. Kila siku natuma sauti yangu kuwafahamisha watu kuwa akaunti zilizokuweko mitandaoni sizo za kwangu. Huyu hapa sasa hivi anatangaza na kesho simwachi kumamamae, salamu zimfikie. Anatukana saa nyingine, mi situkani, mimi nikiamua kusema nasema live, watu wote wanasikia na sauti yangu inasikilikana. Message nyingine hii hapa, yani anajifanya anatengeneza account, sijui watu anasafirisha watu kwa kuwa nimekuja zangu huku tena kila balaa nazushiwa. Sitaki jamani, eh. We mtu kama unataka kutapeli, tapeli kimpango wako, usitapeli watu kupitia jina langu kumamamayo. Umenifahamu? Tukitukana tunaonekana tuna matusi, tunaonekana tuna midomo, hali ya kuwa solution ya chanzo kinapoanza hakiangaliwi. Tunaangaliwa sisi tu ambao tunafanya marejesho. Mtu asitapeli watu kupitia mimi, mtu asitapeli pesa za watu kupitia Mau. Sitaki. Tabia yangu moja tu ya kufirwa ya usenge ndo nkakatwa masikio. Sina tabia ya uongo, sina tabia ya utapeli, sina tabia ya kumwibia mtu. Sitaki watu watumie akaunti kwa majina yangu. Tumefahamiana? Na nyie mnaotakaa mkatapeliwa, mimi naitwa jina langu Maulid Hussein Abdullah. Anapokutumia namba hiyo ya kutuma pesa, angalia jina litakuja Maulidi. Kama linakuja Maulidi basi ndo mie. Kama haliji Maulidi, huyo sio mimi. Tumeelewana? Halafu nyie mnaotapeliwa mitandaoni mnanichekesha. Hebu mtu unapotaka kukutapeli mwambie hebu tuma voice kidogo nikusikie kama Mauzinde kweli. Hapo tu mtu utampata. Mwambie akutumie voice. Yes, anajifanya ndo mie. Mwambie atume voice ili umwamini kama yeye Mauzinde kweli. Asitafute kiki kupitia mimi. Mimi nikimtukana mtu naonekana Mauzinde ana matusi. Nikisema nimchambe mtu Mauzinde ana mdomo. Tumefahamu? Hali ya kuwa watu wananichokonoa wenyewe. Hali ya kuwa watu wananichokonoa wenyewe. Hizi hapa message jamani, hizi hapa nimetumiwa. Watu wanajiita Mauzinde huku wanatapeli watu mitandaoni Instagram. Msikubali kutapeliwa. Mimi situmii mtandao wa aina yoyote kuanzia hivi sasa hivi. Nitakapoamua kufungua mtandao wa TikTok nitakwambieni. Nitakapofungua app yangu mpya nitakwambieni. Nitakapofungua Instagram yangu mpya nitakwambieni. Hizi Instagram zilizokuwa kwa mitandaoni zote ni fake account, situmii mimi. YouTube zote ni fake account, situmii mimi. Sijui TikTok zote ni fake account, situmii mimi, wanatumia watu wengine jamani. Wewe ukitaka kumpata mtu mwambie tuma voice yako, kama wewe kweli Mauzinde tuma voice yako. Na kama kweli Mauzinde yeye mwambie sasa hivi arekodi video nyingine mpya apost. Kwa sababu mimi sasa hivi sirekodi video, sina masikio nitarekodi video, sirekodi. Kwa hiyo mnaotapeliwa, mkitapeliwa kijinga mtajijua wenyewe. Mtu akijifanya Mauzinde mwambie tuma voice yako, au nataka nikupige video call nijihakikishie kama wewe kweli Mauzinde. Au tuma namba mwamala, lakini namba ije jina langu Maulidi Hussein ndio jina langu, Maulidi Hussein ndio jina langu mie.
Vinginevyo msikubali kutapeliwa kijinga jamani. Hawa watu wanataka kunichafua mimi, lakini sitochafuka inshallah. Nimeondoka huko Tanzania, huku nilipo, basi pia watu wanatafuta kwa njia nyingine tupate kuchambana, tugombane. Huku sikatwi mashikio eh? Mpo huku sitokatwa mashikio, mkae mkijua. Huku naishi kwa amani, tena naishi kwa uhuru. Nakwambieni kabisa, nyinyi chokonoeni kila ninapokaa kimya. Nakwambia leo nitachokonolewa hivi, kesho nitachokonolewa hivi. Ukijibu mao mkosa. Umenifahamu? Sitaki mtu atumie akaunti kwa jina langu. Voice hii isambazeni. Mtu akitapeliwa katapeliwa yeye mwenyewe kwa ujinga wake. Mtu asikubali kutapeliwa kijinga. Mwambie kama kweli we Mauzinde, tuma voice yako nikusikie. Nikusikie sauti tu, mbali sauti. Piga video call muhakikishe we Mauzinde kweli. Utamjua mtu kama huyu tapeli. Umenifahamu? Msikubali kutapeliwa kijinga. Na kama mtu atakutumia namba ya muamala, isome Maulid Hussein, ndo jina langu. Ndo jina langu mimi. Kama mimi kweli mtu kweli yeye anifanya yeye ndo mimi, mwambie jina lije Maulid Hussein, lisije jina la Hadija wala la nani. Jamani, sisemi tena. Mtu akiupata ujumbe huu amfikishie na mwenziwe. Akaunti za mitandao sasa hivi ni feki, na mimi sifanyi ujinga. Sijui kama hapa huyu anasema sijui anatengeneza pasipoti. Sitengenezi pasipoti mie, eh? Msitafutiwe makesi. Upo maanake kama hawa watu nahisi kama wanatumwa wanichafue nionekane mimi ndo ninafanya hivi vitendo vya kishetani. Kama wanatumwa hawa si bure, maanake wameona Mau tumemkosa huku Tanzania, tumemkosa kwa njia hii, tumtafutie njia nyingine au tumtafutie balaa jingine. Halitonifika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wanaomjua Mau wanamjua vizuri na wasiomjua hawatonijua. Sina tabia ya uongo, sina tabia ya wizi, sina tabia ya utapeli. Tabia yangu inajulikana moja tu, ndo dhambi yangu hiyo hiyo moja tu, sina tabia nyingine. Kwa hiyo kama mmetumwa munichafue mitandaoni, hamnipati. Na mimi ndo nishatuma ujumbe wangu, watu wausambaze dunia nzima, wajue akaunti zote za mitandaoni ni fake. Situmii YouTube, situmii Instagram, sasa hivi situmii TikTok. Akaunti zote ni feki. Nitakapoamua kufungua app yangu mpya ya kiulaya Ulaya, nitawaambia jamani, nimefungua akaunti yangu mpya. Mwenyewe na kujitangaza naweza eti, lakini hizi akaunti ni feki. Tena mtangaze na hii voice mwisambazeni kote. Mtu akitapeliwa katapeliwa yeye mwenyewe kwa ujinga wake, msije nikafatwa. Mtu nitamtukana matusi kuliko ya Muhammad Kijogoo. Muhammad Kijogoo nimefika namba 10, huyo nadhani nitamwendelezea namba 11 na kuendelea. Mtu asikubali kutapeliwa kijinga jamani. Natuma voice yangu hii. Situmii akaunti yoyote kwenye mitandao, situmii hizo akaunti mnazoziona kwenye mitandao ni fake account. Nimemaliza.